Amkeni, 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 amkeni! Mliolala amkeni, sauti ya Simba na nguruma. Okay mwanangu, mtoto wa Masemeni mhapeni mjini, mtoto Zainabu kabisa na hapeni mjini. Unamjua mamangu kipenzi, mamangu Zainabu wewe? Oye, ndugu zangu huko mitandaoni kimeumana baada ya Simba Diamond Platnumz kuacha gumzo. Mitandao ya kijamii imekuwa imechafuka. Gumzo kubwa ni Diamond Platnumz kuthibitisha kuwa yeye ni Tuishie hapo. Naomba subscribe, comment na kulike changu pendwa Dazeni TV. Maana hapa ndo sehemu ya umbea na udaku mwanangu. Okay mwanangu, twende mbele mwanangu, afu tujue nini kimeendelea huko mitandao ya kijamii. Okay. Diamond Platnumz bwana kaacha gumzo mitandao ya kijamii baada ya kusemekana na kuthibitika kuwa ndugu yetu naye punga chele, unajua hayo. Baada ya D-Voice kusemekana punga chele na kuacha tu midomo wazi, kusema D-Voice muona kama tumuelewelewi, mara kang'ata lipsi, mara kajinengua nengua, mara kavaa vitopu, mara kavaa nguo hazieleweki, mara kaeka manywele. Watu wengi wakauliza maswali, D-Voice vipi? Mbona tangu kaingia Wasafi ameanza kuleta mabadiliko? Watu wakawa hawajui nini kimeendelea. Lakini hivi karibuni kuna mwanakaka fulani, si ni mwanadada jamani, mwanadada mwanakaka, yeah, mwanakaka fulani hivi aposti kusema wa nimemisi shoga yangu Diamond Platnumz, yani Wasafi bwana. Yani huyo bwabwa kaposti kwamba anampenda sana shoga yake Diamond Platnumz, yani anampenda sana shoga yake Diamond Platnumz, jambo ambalo limezua gumzo mitandaoni kwamba huyu anampenda Diamond Platnumz. Jamaa huyu ni mwanamitindo, lakini tunajua sasa kama jamaa ame left group. Tunajua kama ame left group, yani kwenye group letu la wanaume tumemtoa muda tu, na mshangaa Diamond ipo naye karibu. Huyu jamaa aliposti katika uwanja wa Instagram kwamba amemiss sana shoga yake Diamond Platnumz. Watu ikawa gumzo kubwa sana katika mioyo yao, wakawa kina maswali mengi. Je, kwani kati ya huyu mwanamitindo na Diamond Platnumz kuna kitu gani? Au Diamond anamkuchikwichi? Watu au Diamond bwana anamkuchikwichi huyu mchizi. Lakini watu gumzo lile likaendelea likaendelea kikawa kimya. Lakini siku moja kwenye ndege kuna kiklipu kimetapakaa kwamba Diamond watu wanathibitisha kuwa yeye ni bwabwa. Jamani, sauti ya Simba na nguruma. Yaani kwamba Diamond Platnumz kuwa watu wanamkwichikwichi. Mimi sijui bwana. Nimesikia pia nimekuthibitishia. Kama na video hii mwanangu iko sana TikTok. TikTok ingia kwenye akaunti yangu, andika Muhuni Kicheni. Ukiandika Muhuni Kicheni TikTok pale, nenda fungua kwenye video zangu. Video za mwanzoni utaiona hiyo video ya Diamond Platnumz akithibitisha kuwa yeye ni bwabwa punga chele. Yes mwanangu, nimemaliza mkataba na wewe hivyo. Je, kwa skendo hii ya Diamond Platnumz kuwa kwamba ni bwabwa na skendo kwamba D-Voice watu hawamuelewi kwamba ni kama punga chele, na watu wengi kutoka Wasafi tunajua sababu ni nini, au sababu kubwa ya watu kutoka Wasafi ni sababu kubwa itakuwa ni hii ambayo inaongelea kwamba Diamond yeye ndo hivyo tena. Na watu wakajiuliza tena swali, kama Diamond ni bwabwa punga chele, kwa nini anadate na Zuchu? Au Zuchu anamfichia makucha bwana yake? Watu wakajiuliza maswali hayo. Na Zari, nazungumza Zari, mpenzi wake Diamond Platnumz, amekanusha ili swala kwamba yeye anavyoamini Diamond Platnumz sio shoga. Jamani, Zari amekanusha kuwa skendo Diamond Platnumz kuwa ni shoga. Zari mwenyewe kakanusha, kasema haiwezekani mzazi mwenzangu kuwa hivyo, na yeye ameishi naye muda mrefu mpaka wakapata mtoto, hajaona mabadiliko ya Diamond Platnumz kuwa ndo hivyo, yani kwamba kama ame left the group. Pia watu wamfuata Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto pia akafuatwa akaulizwa swali hili bwana. Wanasemekana kwamba Diamond Platnumz kuwa ni ndio vile tena kama left the group. Je, ni kweli ama si kweli? Hamisa Mobetto naye amekanusha.
Mwanamke wa pili amekanusha kwamba Diamond Platnumz kuwa si shoga. Pia watu wakamfuata mama lao, mama wa mama, yani anazungumza Zuchu. Zuchu naye swala hilo akasema mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Yes bwana. Sisi tumeona viclip mitandaoni kwamba amekana Diamond Platnumz kuwa ni shoga. Pia comment ambayo imestua mashabiki ya mwanamitindo ambaye alisema amemisa na shoga yake Diamond Platnumz. Pia comment hii imefanya watu wengi kutaharuki na kuamini kwamba Diamond Platnumz ni shoga. Lakini mwisho wa siku wapenzi wake au maex zake na mpenzi wake wa sasa amesema mti wenye matunda lazima upigwe mawe, kwamba anamaanisha Diamond Platnumz kuwa si shoga. Sasa sisi wanaume jamani, wanawake wenyewe wamethibitisha kwamba mpenzi wao si shoga jamani. Kwa hiyo wanapata jibu kama anasingiziwa hivi, na kama anasingiziwa imekwaje kwaje hizi comment na mpaka video vi clip nini, imekwaje kwaje? Hii mitandao ya kijamii bwana, hii mitandao ya kijamii bwana sumu. Okay. Wewe mwanangu wa Burundi, Botswana, Mozambique, Malaysia, Marekani, hebu niambie kwenye comment pale. Je, unaamini kuwa Diamond Platnumz ni shoga? Je, kwa nini mashoga wanampenda Diamond Platnumz? Yaani wanamposti posti mara wamemcomment, ama Diamond Platnumz huwa anawashughulikia, yani anawakuchikwichi au anawafungia vitasa kwachwa, yani kwa ndani. Je, wanawake Diamond Platnumz kusema kwamba Diamond Platnumz kuwa si shoga, ila mti wenye matunda unakuja kupigwa mawe kwa sababu hakuna mti mwingine wa kupigwa mawe zaidi ya wenye matunda. Je, wewe unasemaje, shabiki wa Diamond Platnumz, shabiki wa Dazeni TV na Dazeni FM? Mimi nasemaje? Nenda kwenye uwanja wa comment pale, nenda kwenye uwanja wa comment pale, afu niambie bwana, wewe unavyoona haya yanasemekana kama Diamond ni shoga. Je, ni shoga kweli? Na pia wake zake wamethibitisha ama wapenzi wake wamethibitisha kwamba Diamond Platnumz si shoga. Na Zuchu pia kusema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Wewe unabaki na lipi, kwamba Diamond si shoga ama ni shoga? Nenda kwenye comment mwanangu, comment chochote hapo niambie mwanangu, mimi naamini kwamba Diamond Platnumz si shoga au Diamond Platnumz ni shoga. Mimi sina uthibitisho katika hili ndugu yangu. Na kuachia wewe mwenye comment hapo chini, ucomment chochote. Naomba usubscribe, ucomment na kulike changu pendwa Dazeni TV. Maana hapa nasema ushishama na umbea mwanangu, usiende sehemu nyingine yoyote, huwezi kupata mambo fulani hivi mwanangu. Yes bwana, namba yangu ya WhatsApp ni 0685100158. Nasemaje? Nawapenda sana wanangu wa Kongo, Botswana, Mozambiki, Malaysia, Marekani, wana Burundi wote, wale warembo wa Kenya, mnasema nampenda sana Dazi na mimi nawapenda sana. Wale warembo wa Kongo mnasema nampenda Dazi na mimi nawapenda sana. Warembo wa Burundi, Mozambiki, Malaysia wote nawapenda sana. Oman, Oman una wanangu sana. Wachumba kibao kutoka Dar es Salaam mimi kukaa Oman, nawapenda pia, nawapenda sana. Yes bwana, nasemaje? Ni usiku mwema.
Mimi naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu sote.